Viongozi na wananchi wa wilaya Hanang' mkoani Manyara wametakiwa kutunza mazingira ya Ziwa Basotu ili kunusuru ziwa hilo kukauka kutokana na shughuli za binadamu kando ya ziwa hilo ambazo zimepelekea kupungua kwa kina cha ziwa hilo. Akizungumza katika uzinduzi wa kampeni ya upandaji miti katika Ziwa Basotu, mkuu wa mkoa wa Manyara Makongoro Nyerere amesema mmomonyoko wa udongo unaotokana na shughuli za binadamu kando ya ziwa hilo umeathiri pakubwa kina cha ziwa hilo.
Ziwa hili ni la asili, mababu zetu walilitumia Ziwa Basotu, na kizazi cha sasa pia tunatumia Ziwa Basotu kutokana na ongezeko la binadamu pamoja na shughuli za kibinadamu. Shughuli hizi zimesababisha mmomonyoko wa udongo kupelekea usafirishaji wa udongo na takataka wakati wa masika kuingia ndani ya Ziwa Basotu, hatimaye kupelekea kujaa tope ndani ya Ziwa Basotu na kina cha maji kupungua mpaka kupelekea wakati wa masika maji husambaa kwenye makazi ya watu. Maana sisi wengine nikiona hapa hivi ziwa halafu naona linaenda mpaka kule, naona ziwa kubwa kweli, kumbe kina kidogo hapa, au sio?
Mkuu wa wilaya Hanang' Janet Mayanja amesema kufuatia kampeni hiyo miti zaidi ya 130,000 imepandwa kando ya ziwa hilo, huku miti mingine ikigawiwa bure kwa wananchi ili wapande katika maeneo yao.
Tumefanya mikutano Basutu, tumefanya mikutano Mulubadau, tumefanya mikutano Dilnga na wananchi. Tumezungumza pamoja, tumetambua changamoto zilizopo katika Ziwa Basutu na tumepanga pamoja. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatarajia kupanda miti 133,000. Hiyo peke yake kuzunguka Ziwa Basutu kama tunavyoliona, miti 133,000. Lakini tukasema na wananchi wakasema ili miti hii iweze kutunzwa, kuna maeneo ambayo ni ya umma ambayo sisi leo hapa tumepanda, lakini kuna eneo lingine kama unaenda kule kanisani, nao ni eneo la umma, tutapanda kwa pamoja. Lakini maeneo mengine yote yanayobaki, wananchi wanapewa miti, wale wanaozunguka Ziwa Basutu, kutokana na ukubwa wa eneo alilonalo katika lile eneo linalopakana na Ziwa Basutu. Tunataka miti wananchi wakapande wenyewe ili waitunze, na miti hiyo ni mali yao.
Mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Kati Singida Danford Samson amesema upandaji wa miti kando ya ziwa hilo utapunguza kwa kiasi kikubwa mmomonyoko wa udongo unaopelekea kupungua kwa kina cha ziwa hilo.
Kazi ya upandaji miti katika ziwa hili itasaidia kuzuia momonyoko wa udongo ambao huwa unaingia ndani ya ziwa hili, ambao kwa sasa inasadikika kwamba kina cha ziwa hili kimepungua kwa sababu ya momonyoko wa udongo unaosababishwa na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Kwa hiyo Bodi ya Maji Bonde la Kati, jukumu letu ni kuhifadhi vyanzo vya maji ili tuone kwamba rasilimali hii ya maji ambayo iko hapa katika ziwa hili la Basutu tunaitunza, tunaiendeleza ili iwe endelevu kwa vizazi vya sasa na vijavyo.
Baadhi ya wakazi wa wilaya Hanang' wakizungumza na Wasafi Media wameushukuru uongozi wa mkoa huo kwa jitihada zake za kunusuru ziwa hilo.
Mimi naitwa Hanot Shabagut. Mimi ni mkazi wa Mulbadaw. Upandaji miti ni bora kwa sababu inazuia mmomonyoko wa udongo ili ziwa yetu isije ikafukuliwa na mchanga mwingi au udongo. Hii ni moja. Nyingine kama faida ya kupanda miti ni matunda, inatuletea matunda na bado inatunza mazingira kwa mazuri na mmomonyoko wa udongo isitokee.
Naitwa Happiness Jackson, mkazi wa Dilnga, kijiji cha Dilnga. Jamani, ziwa hili ni kwa ajili ya manufaa yetu sisi wenyewe, na pamoja na haya mazingira tunayoyatengeneza ni sisi wenyewe, na mazingira ziwa hili linakwambia tunza tukutunze, na linatutunza na sisi, na hata wananchi wenyewe wanajua zamani palikuwa vipi palipokuwa na misitu, na hata sasa ndio kinachotakiwa kiendelee kama kilivyokuwa zamani. Ziwa hili lilikuwa na miti mingi na samaki tulivuna kwa wingi, na sasa samaki wamekuwa wachache kutokana na kukosa chakula. Sasa chakula kama kitapatikana tutavuna kama zamani. Naombeni wananchi wa Tanzania wenzangu, tuendelee kushirikiana kwa kitu kama hiki, tuendelee kutunza mazingira yetu wenyewe, na ndio jinsi ziwa litakavyotutunza.
Kwa jina naitwa Omar Ali, ni mkazi hapa Basutu. Zoezi la kupanda miti liko vizuri sana, Kwanza ni chanzo kizuri sana kwa watu kama wanaokujaga kukokora humu, inaweza likatusaidia. Alafu kingine, uharibifu wa mazingira, sasa hivi kutakuwa na usalama, maana kutakuwa na ulinzi. Sisi wenyewe ndo tutakuwa walinzi humu.
Bwana, hii ni Wasafi Media ikiripoti moja kwa moja kutoka kando ya Ziwa Basotu, ambapo leo tumeshuhudia zoezi la upandaji wa miti 130,000 katika eneo hili, na kumetolewa matamko mengi ikiwemo kusitisha shughuli mbalimbali za kibinadamu ikiwemo kuchunga pamoja na kulima kando ya ziwa hili ili kuendelea kutunza mazingira ya ziwa hili ambalo linaelezwa kuwa kina kimepungua kutokana na shughuli hizo za binadamu. Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.